Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sports Update ya hapa Manara TV, lakini leo nipo na shabiki machachari kweli kweli wa klabu ya Simba Mandara ambaye ninakwenda kuzungumza naye. Mambo vipi Mandara?
Da, nashukuru mwanangu, vipi?
Safi kabisa.
Nakubali Bugatti mwenyewe.
Sauti ya boli.
Sauti ya boli kiungo, yani tunasema oti mwenye soft. Una mambo mengi.
Asante sana.
Fresh.
Mandara, kwanza ongereni kwa ushindi ambao mmeupata ugenini dhidi ya Function ya kule nchini Tunisia. Pengine hamna wasiwasi kwenye kuelekea mechi mbili dhidi ya Bravos hapa ugenini na ile Constantine nyumbani.
Kwanza sisi Simba ujue kwenye michuano, hii michuano yani brand ya michuano na brand ya Simba ni vitu viwili tofauti. Brand ya Simba ni kubwa, hii michuano brand yake ni ndogo, si ndio? Kwa hiyo sisi Simba kucheza makundi tayari robo finali sisi tumeiona. Yaani sisi michezo tunacheza tu kama kukamilisha ratiba. Unajua Simba sisi tuna rekodi kubwa sana katika michuano ya CAF. Kwa hiyo tunapoongelea Simba inapokuja kwenye michuano ya CAF, tunaongelea timu yenye rekodi kubwa na timu yenye brand kubwa. Kwa hiyo sisi kushinda ugenini ilikuwa tu sio story, si ndio? Kushinda ugenini kwetu ni kama tunasema tu ni kama kawaida yetu, na kwenda robo finali kwetu sio story katika hii michuano, si ndio? Yaani kama kifo, kama kunywa maji, yani ilivyokuwa lazima, kama kifo, kama kunywa maji, kama kulala, kama usingizi, ndio sisi kwenda robo finali. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa mtani wanasema kwamba mnaweza mkadondosha pointi kwa Bravos na kwa Constantine. Wewe pengine hilo unalizungumziaje?
Kweli mpira dakika 90 huwezi kumbishia mtu mawazo yake, na mimi ni muumini sana kwa yani kuheshimu mawazo ya mtu. Na ndio maana mimi kuti hata siku moja hata wachambuzi wanapoongea kitu mimi nikaja kumkosoa kwa sababu ni mawazo yake binafsi. Lakini ukweli utabaki pale pale, timu quality inaonekana na timu yenye rekodi hizo inajulikana. Simba na rekodi kubwa, ukiangalia Simba sisi tuna rekodi katika michuano ya CAF, ligi kuu ya klabu bingwa na shirikisho, ukiangalia tumeenda kama misimu 6 tunaingia makundi. Ukiangalia katika rekodi tumetolewa msimu mmoja tu tumetolewa. Misimu yote tumeenda robo finali. Kwa hiyo timu kama hiyo kwenye wastani wa hivyo, kama unajua kusoma wastani, tayari Simba na advantage kubwa, si ndio? Sisi tunajua tekniki za kwenda. Kila siku mimi naongea hili swala. Simba inajua tekniki za kwenda. Unajua Ahmed Ally aliongea kitu kizuri juzi. Alisema hivi hii michuano tuiache, tunasema sisi ni michuano hii midogo ya shirikisho. Tuangalie michuano ya klabu bingwa kipindi Simba anashiriki misimu minne mfululizo. Ulishasikia msimu gani Simba kacheza michezo minne alikuwa na pointi 4? Hivi unaelewa maana yake ni nini? Tafsiri yake sisi tunajua tekniki za kwenda kwenye hii michuano. Kwa hiyo unatakiwa upambane angalau mechi 4 unataka na pointi 6 angalau, ili uje ujihakikishe kwa ajili ya nini ya kwenda. Sisi tunajua kwenda. Sasa hivi tuna pointi 9. Kwa hiyo ukihesabu mahesabu ya haraka haraka, kwa kuwa tuna 9, ingekuwa kuna mtu hata na pointi 6 ingekuwa rahisi kwenda. Kweli kuna mwingine pia ana 9. Na pia kuna mtu, kwa hiyo sisi watu watatu kila mtu ana advantage ya kufanya nini? Ya kwenda, si ndio? Lakini kwa kubwa yetu sisi, kwa Simba tunavyojua sisi, Simba tayari po robo finali. Narudia, mpaka sasa hivi tunaongea mimi na wewe, Simba ipo robo finali.
Kwa nini unasema hivyo?
Sisi tunaumiza kichwa kutoka robo finali kwenda nusu, sio kutoka makundi kwenda robo. Simba tayari ipo robo finali.
Robo finali.
Yeah.
Mna alama 9.
Sisi tuna 9 nakwambia. Japo kimahesabu Simba anaweza akatoka. Ila kwa ukubwa wa Simba na kwa uzoefu wa Simba katika michuano, hatuna mahesabu na kutolewa makundi, hatuna mahesabu hayo. Sisi kama hujui nakupa siri, viongozi wa Simba sasa hivi wanaandaa maandalizi ya kutoka robo finali kwenda nusu. Hatuandai maandalizi ya kutoka makundi kwenda robo, kama hujui sasa. Yaani ndo nakupa hiyo. Hiyo mtu yote hawezi kukwambia. Mimi ndo nakupa. Uongoni kuanzia dada yetu CEO wetu Madam. Kuanzia uongozi wa Simba, kuanzia Mangungu mwenyekiti wa Simba, kuanzia Ahmed Ally mwana afisa habari wa Simba, uongozi wa Simba wote, sisi hatuna mahesabu ya kutoka eti makundi kwenda robo. Sisi tupo robo. Mahesabu tunaopiga sasa hivi kutoka robo kwenda nusu ndio sehemu ambayo inatumiza sisi vichwa, sio kutoka makundi kwenda robo. Hiyo sio Simba. Sisi hatunaga mahesabu ya makundi sisi. Hatuhesabugi vidole kwenye makundi, hatuna desturi hiyo sisi. Sisi tunajua ni kushinda tu mechi zetu. Yaani kazi yetu sisi ni kushinda.
Tumeenda kushinda ugenini, tunaenda kumpiga Bravo, shughuli imeisha, tunaenda tunajua tupangiwe na nani.
Pengine mikakati gani ambao ungependa ifanyike ili Simba iweze kutoboa nusu finali mwaka huu?
Kitu kizuri nilichokipenda msimu kidogo kuna tofauti na misimu mingine. Ujue kuna kitu tukielewa na nyinyi wanahabari na wana michezo wote. Hii Simba ina tofauti sana na Simba misimu karibia minne iliyopita. Kwa jicho la kawaida huwezi kukiona iko kitu, ila kwa sisi wenye macho ya mbele tunaojua mpira tunakiona iko kitu. Simba zamani kwa tunacheza mpira wa Total Station Formula. Kitaalamu sasa unarudi kwenye yani tuongelee kwenye specialism yangu sasa kwenye ukocha. Zamani Simba tulikuwa tuna mfumo unaitwa Total Station Formula.
Total Station Formula.
Zamani.
Upoje huo mfumo?
Huo mfumo nitakuelezea mdogo wangu, wewe tulia usiwe na haraka. Sasa hivi tumehama, tupo katika RTK Formula Football. Hiyo kitaalamu. Hamna mchambuzi wowote atakwambia iko kitu. Hakuna mwanamichezo wote atakwambia iko kitu zaidi ya sisi makocha. Iko utakipata kwangu mimi, utapata kwa Gamondi, utapata kwa Vadro, utapata kwa makocha, ndio tunajua iko kitu. Kuna mfumo uko unaitwa Total Station Football. Sasa hivi tumechange from Total Station Football to RTK Formula Football. Sasa wewe kama umekuja umehangaika hangaika tu uchambuzi wako kokota kokota mtaani huwezi kujua. Hili ni kueleweshe mdogo wangu. Simba hiyo ya Total Station Formula tulikuwepo tukicheza makundi, robo finali tulikuwa hatuna malengo kutoka robo finali kwenda nusu. Tulikuwa hatuna formula budget ya kutoka robo finali kwenda nusu. Hiyo ndio Total Station Formula. Sasa tunatumia RTK Formula. Maana RTK Formula tupo makundi tunaenda robo, hatuna mahesabu na robo, tuna mahesabu na nusu. Hiyo inaitwa RTK Formula. Yaani tunapiga wenyewe tunasemaje? Tuna measurement from kitaalamu sasa hapo mdogo. Unataka unichokoze niingie deep kabisa kwenye utaalamu wangu watu.
Hiyo RTK formula sasa.
Hiyo RTK unaingia deep, yani unapima umbali mrefu.
Umbali mrefu.
Kwani target yako ya umbali mrefu fikiria hapa. Na ndio maana nakwambia Simba hatufikirii hapa, tunafikiria kule. Si ndio? Robo finali sisi hatuiangalii kwa sababu robo finali sisi ni kama kifo, ni lazima. Kama usingizi ni lazima. Kama maji, sisi tunachokiangalia nusu.
Nusu finali.
Ndio tunachokiangalia pekee. Na ndio maana tunakwambia tumekuja na mfumo wa RTK Formula Football. Simba Sports. Na Simba tuna mifumo miwili ya uchezaji mikuu. Tuna mpira unaitwa soft football and hard football. Kitaalamu. Leo naamua kidogo nitumie utaalamu wangu wa darasani mambo ya kocha mdogo wangu.
Onyeshe utaalamu.
Nikupe madini leo sasa.
Tupe utaalamu bana.
Soft football ni mpira tuliocheza juzi Uarabuni kama uliangalia. Yule unaitwa soft football. Na soft football lazima uwe na kiungo mnyumbulifu kama Mpanzu, ambaye kiungo huyo ni nadra sana kumpata katika mpira maisha sasa hivi ya kimpira. Tunadanganyana. Unajua kuna kitu tuna wimbi tumelipita sisi mpira Tanzania sasa hivi ambao tunashindwa kujua. Wachambuzi, waandishi wanashindwa kuongea ukweli kuhusu mpira, wanatumika.
Ndio.
Huwezi ukasimama mbele ya jamii useme mpaka dakika hii timu bora Yanga. Mimi siwezi kukubishia, ni mawazo yako, lakini kitaalamu kama kweli umeenda shule umesomea wanahabari tena habari za michezo, kama kweli umeenda shule kwa numbers, huwezi kusema mpaka dakika hii timu bora Yanga. Kama kweli umeenda shule, kwa sababu Simba kamzidi namba nyingi Yanga mpaka dakika hii tunaongea. Kwa ligi kuu mpaka michuano mingine wanaocheza. Japo Yanga wanakuambia kombe lao kubwa, lakini halina ukubwa. Timu za Afrika ndio zizo zinazocheza zote. Yani kuna kitu tukijue. Whole club from African uwezo wao ni ability zinafanana, yani uwezo unafanana. Timu zote za Afrika uwezo unafanana. Timu zote za shirikisho na ligi kuu, timu zote uwezo unafanana. Na ndio maana makombe hayana utofauti. Tofauti yake ni thamani tu ya nini? Ya kipato. Hii elimu ni kubwa nakupa mdogo wangu, sije kukuumiza kichwa. Kwa hiyo unaposimama na kusema eti Yanga bora kuliko Simba mpaka tupofikia na kutoa katika usomi, yani haumo, wewe ni shabiki, hujui mpira. Sikatai mawazo yako, yani siwezi kukuingilia, hayo ni mawazo yako wewe binafsi, siwezi kuingilia, lakini nakutoa. Yani tunaonyesha nchi yetu imekosa, yani tuna ugonjwa wa kitaaluma, tuna wachambuzi wasiosoma, tuna waandishi wasiosoma. Kwa sababu unasemaje Yanga bora?
Ndio.
Yanga bora, una evidence gani? Una vigezo gani? Mimi nakuja na vigezo hapa. Mimi nakuja sasa hivi. Nasimama na wewe. Simba anamuongoza Yanga point, ana pointi nyingi. Simba kafungwa magoli machache. Simba michuano ya CAF yana pointi 9.
Michezo minne kashinda mitatu kafungwa mmoja. Siwezi kufananisha na Yanga. Siwezi kufananisha nani? Na Yanga. Turudi katika wachezaji mmoja mmoja. Jean Charles Ahoua. Uwezi, ni dhambi kubwa kumfananisha na Aziz Ki. Unatakiwa uchomwe moto mtu unaosema Aziz Ki na Chama na Aziz Ki na Jean Charles Ahoua kiwango sawa, unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe.
Ndio.
Yaani adhabu atakuwa upigwe mawe, yaani ni ukosefu, hauna elimu, umekaa darasani umesoma, yani hujui hata hesabu za kujumlisha. Ili tukujue mchezaji bora kumzidi mwenzako, wachezaji wanazidiana na nini? Si numbers au nini? Yaani wewe unamjuaje huyo mchezaji bora kama sio namba?
Tia numbers.
Sasa wewe katika Aziz Ki na Charles Ahoua, kwa nini useme Aziz Ki bora wakati namba kazidiwa mbali? Mjumlishe Chama, mjumlishe Pacome, mjumlishe Aziz Ki, bado umfikia assist za Jean Charles Ahoua. Watu watatu wote amfikii mmoja.
Ndio.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambacho katika nchi haijai kutokea. Anacheza mpira usioeleweka, magic football, yani mpira wa kiuchawi. Magic football. Yani uone anachokifanya ila anakupa namba kubwa. Uone anachokifanya uwanjani ila anakupa namba kubwa. Huwezi kufananisha goli la Mzize na Jean Charles Ahoua. Itakuwa tena wewe ni mpumbavu wa mwisho. Mzize anashinda goli, napigwa moja ya kwanza, ya pili kwa mwenyewe Jakabu anapiga goli kwa. Wewe umeona Jean Charles Ahoua? Pasi ilipotokea uliona?
Ilianza kwa Chemaloni.
Pasi ilitoka kwa Chemaloni ikakutana na fundi Ateba, alifinya, alipiga ile inaitwa Dragon Pass. Ilipigwa Dragon Pass ikatua hapa kwenye deep freezer. Aka squeeze. Unajua neno squeeze? Yaani akaisogeza, aka squeeze pale. Mtu kapiga mua mbele ya mabeki ndani ya sekunde 5 angechelewa, sekunde 5 ile mpira ungeokolewa. Akatumia kuna kitu high velocity electrical power alitumia pale kupiga ule mpira. Yaani anaongea kidogo kitaalamu na nimjue kidogo mpira. Kile kitu kinaitwa high velocity.
High velocity.
Ndio ilopigwa ile pasi unaiona. Ile pasi ni hatari, ni sawa sawa zile pasi za umeme. Ushaikuonaga current ya umeme inavyotembea? Unajua umeme unatembea kwa sekunde moja, unatembea kilomita 15,000.
Ndio.
Umeme sekunde moja. Ndio ile pasi iliyopigwa inaitwa high velocity. Ogopa mdogo wangu. Kwa hiyo unapokuja kuiongelea Simba, we mchambuzi, unasema Simba imezidiwa na Yanga. Sipingi mawazo yako, ni mawazo yako, lakini ndio sababu pekee ya kukutoa katika wanahabari. Naona wewe unabahatisha, unatumika, si ndio? Kwa sababu mpira ni namba, sio mdomo, sio porojo. Ukisema burudani, wewe unataka mpira burudani. Kacheza na Diamond mziki, si burudani? Mpira namba baba. Eti Charles Ahoua atoe burudani, atoe burudani. Kacheze mziki na Diamond, yaani nenda kwa Harmonize ukacheze. Alikiba akaimbe ukacheze. Si unataka burudani? Sisi tunataka mpira numbers, tunataka magoli, tunataka assist. Ndio tukuone mchezaji. Na ndio maana nataka katika mchezaji bora wa msimu, hawaangalii mchezaji wako uwanjani, wanaangalia una namba gani.
Kweli kabisa.
Huo ndio mpira. Kitu kipo wazi. Kwa hiyo wachambuzi, kuna muda mkae mkiongea, mnachambulia mpira watu wanaojua mipira.
Kweli.
Tutakutoa katika thamani ya uchambuzi bora kulingana na utumbo wenu wa kutumika. Wache kutumika kwenye media, wafanye kazi yao kwa uweledi. Si mpira ni mchezo wa wazi, mpira numbers, sio mchezo wa kubahati nasibu. Simba imefanya vizuri, sifie Simba. Yanga imefanya vizuri, sifie Yanga. Yanga na namba hizi, sifie namba za Yanga. Timu haina namba zenu isifie, kisa umepewa posho. Yaani kisa umepewa posho usifie eti namba. Eti Yanga imefanya bora, si Yanga imeenda hivi, si na hivi. Namba una namba? Au kisa umepewa na milioni 1 ndio uje kutuambia sisi namba unazo? Tunahitaji evidence. Mdogo wangu mimi nilikutana na ALLY Kamwe.
Ndio.
ALLY Kamwe aliniita, njoo kaa hapa. 99% wanahabari wote walijua mimi nitaita uchawa.
Ndio.
Nikaonyesha mimi ni mwanamichezo nguli, hata nikutane na Rais Mama Samia hapa nitabakia kumsimama kwenye timu yangu. Niliweka bato na ALLY Kamwe, ALLY Kamwe akanipa mkono akaniambia, mdogo wangu wewe mtu wa mpira. Nilikuchallenge kukuta nikuone kutana na mtu mkubwa unakuaje. Kweli mdogo wangu wewe mtu wa mpira. Nasimama na timu yangu na nembo yangu, nasimama hivi. Simba Sports Club, nikabishana naye kwa fact, kwa hoja. Tukaenda mwenyewe akakubali baadaye. Mpaka leo anasema na kurespect mdogo wangu, mpira unaojua. Kwa hiyo kuna muda hawa wachambuzi au hawa watu wakubwa wanakuangalia wewe ni mtu wa mpira au la. Nilitolewa mimi jukwani pale na watu wa Yanga, lakini najua ni mpira. Kuna muda watu watakuwa kuelewe kwenye mpira, mpira watakuwa ujue, sio unakurupukia. Ndio hivyo.
Kwenye mchezo gani watu wa Yanga walikutoa jukwani?
Uliwahi mchezo wa Yanga na Prison. Walinitoaga jukwani, lakini Nikafuatilia nikaja kupata ukweli kwa sababu gani alinitoa, japo nililaumu sana lakini ukweli nikaupata. Kwa sababu mimi bwana kuna muda nakuwa shabiki. Mimi nikiamua kuwa shabiki na kuwa shabiki kweli. Na kutania kwa sababu Yanga si watani wetu. Mimi na watafu Yanga siwaogopi. Na watania hata Yanga 200 najua hawezi kunipiga si mpira. Niliwaambia uwanja tunaloga au hamtoki. Kwa hiyo yule mwenyewe alivyonitoa akaniambia baadaye akaja akaniambiaje tena kama alinionyesha vizuri. Kauli ulizosema unaloga uwanja, tulihofia Yanga inaweza ikafungwa na ile clip yako ilitembea, watu watakuja kukuchukulia vibaya, wanaweza kufanya vitu vibaya. Ndio maana tukukutoa kwa nini? Kwa usalama wako. Kiko kitu nilikielewa na nikapongeza, kitu kizuri. Lakini tunabaki pale pale. Nisikize Manara TV. Tunaposema timu mbovu hatumaanishi kama ifungwi au kama ishindi au kama haiwezi kupata matokeo makubwa. Tunaposema Yanga mbovu hatumaanishi kwamba Yanga haitoshinda, wala hatumaanishi kama Yanga haitoshinda ushindi mkubwa. Simba yenyewe kipindi iko mbovu tulishai kushinda goli 7 tena klabu bingwa 7-0. Simba mbovu tunampiga mtu goli 5, lakini ubovu unabaki pale pale. Na hii elimu nataka niwape wana michezo waijue. Ujue vilabu vyenye uwezo mkubwa Tanzania ni Simba na Yanga. Si ndio? Hivi vilabu ndio vina, ili tukujue kati ya Simba na Yanga tumjue mbovu nani. Timu inayofanya vibaya hata kwa mechi mbili. Kwani tunaita Yanga mbovu? Yanga imepoteza mechi 3 mfululizo, klabu bingwa moja, ligi kuu 2, si ndio? Ikaja akatoa mechi ya 4 sare. Kwa hiyo tuna wastani na mechi 4 kapoteza mfululizo. Timu ya Simba, yani Simba na Yanga zikifikia hatua hiyo tayari ushapata ubovu wa timu. Kwa hiyo Yanga kwa kushinda hizi mechi goli 4-4 sio sababu ya kuita Yanga nzima. Yanga itabaki na ubovu wake pale pale. Yanga bado haijawa nzima, asijidanganye. Elimu nawapa hii.
Okay, Mandala, unazungumzaje kiwango cha Elie Mpanzu? Tumeona kocha Fadlu amekuwa akimwamini katika michezo kadhaa na ameonyesha kiwango. Wewe kwa upande wako unazungumzaje kiwango cha Elie Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji mmoja mzuri sana. Simba tulikosa, ulishawahi kuona mboga iliyokosa chumvi? Kwa hiyo Simba ilikuwa hivyo, ilikuwa mboga ambayo imekosa chumvi. Sasa hivi chumvi imeletwa ndio Elie Mpanzu. Kwa hiyo kwa jicho la kawaida huwezi kumuona Mpanzu kama mzuri, ila sisi wana Simba tunajua kazi ya Mpanzu. Cha kukutoa mashaka Mpanzu, kama unaelewa Kiswahili au kama unanisikia, kama utamtafsiria. Sisi Mpanzu hata tutaki kufunge magoli. Sisi wana Simba ndo tumekuleta, wala sio Yanga. Hajakuleta Yanga. Mashabiki wa Simba tutaki ufunge magoli. Jinchazi au hayupo, Ateba yupo atafunga. Mpanzu sisi hatutaki hata utoe assist. Watu assist wapo. Sisi tunachotaka upige soft in football kama ule mpira unaocheza. Zile pasi chenga za mwili ndio tunazitaka sisi. Afunge, hasifunge, sisi hatumlaumu ngo na tunataka asifunge. Yaani si wana Simba tunataka Mpanzu asifunge magoli. Na wala hatutaki hata assist. Sisi shida yetu acheze tu uwanjani. Yaani si akicheza tumefurahi.
Ndio.
Kama wao wanaumia wao.
Kuna watu wanamfanisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua. Wewe kwa upande wako umelizungumzaje hili swala?
Pacome ni mchezaji mzuri ila anahukumiwa na umri. Si ndio? Ila Mpanzu na Pacome wanafanana. Kwa nini? Wataalamu wa mpira ukiwaangalia wale skills zao na utembeaji wao uwanjani wanafanana. Ni viungo wanyumbulifu. Ujue viungo wanatofautiana. Kuna kiungo mchezeshaji, kiungo mkabaji na kiungo mnyumbulifu. Ndio Mpanzu na Pacome. Wachezaji wenye viungo, yani Mpanzu ana uwezo wa kupita katikati ya mabeki watatu na Pacome pia uwezo huo anao. Katikati ya msitu anapita. Pacome uwezo anao. Ndio maana wanafanana, watu wanalinganisha kwa sababu aina uchezaji wao inafanana. Tofautisha, sio kila kiungo ana uwezo, yani uwezo wao unafanana. Kuna kiungo mwingine atakatembea peke yake. Kwa mfano kama Bernard Morrison, winga kia anapenda kupita kwenye chaki. Alafu kuna winga anapenda kupita katikati ya msitu, si ndio? Kwa hiyo Mpanzu ni kiungo ambaye anapenda kupita katikati ya nini? Ni yule au ili unielewe. Kuna viungo anatumia mguu tu. Ila kuna viungo anatumia na mwili. Ndio Mpanzu na Pacome. Ukitoa mguu anatumia na nini? Na mwili, wanachenga za mwili. Anaweza akaja akakutisha hivyo akapita kati. Ndio Mpanzu na nani?
Pacome.
Na Pacome, ndio maana wala wanafananishwa haina uchezaji wao.
Kwa ni sahihi kabisa kuwalinganisha.
Hajakosea, ni kitu kizuri, ni sahihi. Lakini kinachomhukumu Pacome mpaka sasa hivi, Pacome mchezaji mzuri lakini umri kusema kweli naye unamtupa mkono. Yale yale ya Chama ndio Pacome.
Okay, tuje kuzungumzia grupu la watani zenu Yanga. Kwa unavyoona hesabu za Yanga zimekuwa ni kali sana kuweza wanajaribu kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kutoboa katika grupu lao. Wewe pengine una shauri nini Yanga?
Cha kuwashauri GSM na engineer watume kikosi mapema kwenda kuongea na Ibenge, wakakae kikao ili wapite, lakini yani ushauri tu natoa.
Ndio.
Watoke mapema hapo wakakae na Ibenge meza moja, wakae wadiskasi, wajue cha kufanya ili Yanga apite. Wakikaa vizuri na Ibenge, Yanga wanaenda. Kama watakaa vizuri meza moja na Ibenge.
Kweli.
Wakimdharau Ibenge, Yanga hawezi kutoboa. Sisi tupo. Unafua Yanga umekuja baada ya Ibenge kuingia robo finali mapema, ndio unafua Yanga ulipokuja. Ibenge angetegemea mechi Yanga ndo aende robo finali, Yanga angekuwepo hayumo. Narudia hii kauli. Ibenge angetegemea mechi ya Yanga ili ndo aende robo finali, Yanga hayumo. Lakini mpaka dakika hii tayari Ibenge kashaenda. Kwa hiyo hatima ya Yanga ipo mikononi mwa nani? Mwa Ibenge. Kwa hiyo Ibenge ndo kaishikilia Yanga hapa mkononi. Ndo anaamua Yanga iende au ibaki.
Sio Msialja.
No, sio. Yanga akipigwa na Ibenge tu shughuli hakuna. Akipigwa tu kule aje hapa uze vitunguu. Narudia ile kauli. Akipigwa na Ibenge tu waje hapa subiri ligi kuu acheze. Yanga ili aende ampige Ibenge. Yaani hatima yao kaishika Ibenge hapa mkononi hapa. Kaishika hivi kama dhahabu. Kwa hiyo waongee vizuri na Ibenge. Wakimletea dharau hayumo. Wakituruhusu sisi tukafanya ubaya ubwela kwa Ibenge, wameisha. Tukiamua sisi tukafanye the bad is back unstoppable kwa Ibenge, hayumo. Hatima yao wakae vizuri na Ibenge, wakae meza moja, waende, kwa sababu Yanga wana matokeo ya kuhesabu vidole. Sisi hatuna matokeo ya kuhesabu vidole. Sisi ni kushinda tu mechi zetu, wao wanatakiwa wahesabu vidole. Afungwe yule, ashinde yule, afungwe yule. Tofauti na sisi, mimi napiga tu mechi moja shughuli nimemaliza. Mimi nikipiga yule nishamaliza shughuli.
Kwenye kikosi cha Yanga tumeona amerejea mwamba bwana Clatous Chota Chama. Pengine inaweza kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga.
Chama alikuwa Simba bwana. Chama alikuwa Simba yule Chama yule. Chama yani yule Chama yule. Chama tunapoongelea Chama dunia ipindiko inasimama. Mpaka sasa hivi wenyewe wanauliza kafu yule Chama yuko wapi? Chama alikuwa Simba. Na michuano ndio ilikuwa kwake. Sasa hivi kuna Chama. Hata enda kucheza nini sasa hivi Chama?
Lakini amekuwa na rekodi nzuri katika mashindano ya CAF.
Kipindi upo Simba ndio alikuwa na rekodi hiyo kweli. Na ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania alifunga magoli mengi. Simba akiwa Simba Sports Club amevaa uzi wa Simba hivi. Visit Tanzania, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anakuja na watu 10 hadi kwenye box, sio yule Chama wa Yanga yule.
Kwa yale maajabu ya Triple C hatuwezi kuyaona akiwa Yanga.
Hauwezi, huwezi kuyaona. Hamna. Sasa hivi mfalme Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua MVP from huko. Mchezaji mkubwa wewe. Ngoja nikwambie. Kitu nataka nikisahau. Nchi alotoka Kamara. Nchi alotoka Kamara. Wamemfungulia kesi meneja wa Kamara. Kwa nini Kamara aje Simba wakati Man City kwa inamtaka? Kwa nini umlete Simba Kamara? Nchi imemfungulia mashtaka meneja ya Kamara kule. Kwa nini Kamara aje Simba? Man City inamtaka mpaka leo kesi ya kujibu anayo mahakamani. Ndio besti. Haya, nikuulize wewe swali. Maana tena kuulizana. Unaona niuliza mimi nikuulize. Mpaka tulipofikia sasa hivi timu ya taifa inataka kipa. Umekuwa hapa Diarra pa Kamara. Uchague mmoja kadakie timu ya taifa, utamchagua nani?
Swali gumu hilo.
Acha siasa, mpira si mchezo wazi, siasa za nini?
Swali gumu.
Mambo yapo wazi.
Lakini wote wana uwezo mkubwa.
Uwezo sawa nao mpaka sasa hivi umewekewa hapa Diarra hapa Kamara. Hata ALLY Kamwe ukimuuliza anakuambia anamchukua Kamara. ALLY Kamwe muuliza anakuambia anachukua Kamara. Kamara kipa spider. Kamara ana uwezo kudakia timu yoyote katika hii dunia, nchi yoyote kimpeleka na daka, timu yoyote, klabu yoyote. Kamara kipa mkubwa. Jean Charles Ahoua bonge la namba 10. Arsenal anacheza na hamna shida yoyote pale.
Utuletee watu wako hapa, sijui Aziz Ki, si nani ashamaliza na mashisha. Wachezaji wanaenda na upepo. Na Yanga hana kocha. Yule sio kocha. Kocha yule, usikiliza. Yanga kocha ni ALLY Kamwe, sio yule. Yanga wanacheza na ule mfumo wa ALLY Kamwe, gusa cha twende kwao. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanakumbuka ule mfumo ndio wanacheza, sio kocha. Kocha ana mifumo yule. Yule kocha yule. ALLY Kamwe ukimpa timu inapata matokeo kuliko hata yule kocha wao. Movi, kuna kocha wewe yani ukishaona kocha goli likifungwa anashangilia kumshinda shabiki, huyo sio kocha. Wewe kocha anashangilia na kupanda hadi nyavu, huyo kocha ushaikuona hapo. Kocha gani anashangilia kuliko shabiki?
Asante sana Mandala.
Nashukuru.